Habari zilizonifikia Friji Bovu, nikasema mimi kila sehemu nikikutana na taarifa mpya lazima nikujuze, kwa sababu nakujali na kupenda na kuthamini. Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya paredi kubwa ya jana, hatimaye hii leo bwana, taarifa zimenifikia tangu jana, wiki iliyopita pia, lakini leo ndo wanapushi dili kweli kweli ya kumpata mwamba mmoja anaitwa Malala Keletso Makgalwa kutokea KwaZulu Natal, bondeni kwa Madiba, South Africa, anacheza katika timu ya Sekhukhune United. Anaitwa Malala Keletso Makgalwa. Unaona majina hayo, Malala, wao wanaita Malala kwa watu wa kule, Malala, Malala, yani Manala, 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 Manala Keletso Makgalwa. Huyu mwamba kutokea Sekhukhune wanamuita
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Friji Bovu, nikasema mimi kila sehemu nikikutana na taarifa mpya lazima nikujuze, kwa sababu nakujali na kupenda na kuthamini. Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya paredi kubwa ya jana, hatimaye hii leo bwana, taarifa zimenifikia tangu jana, wiki iliyopita pia, lakini leo ndo wanapushi dili kweli kweli ya kumpata mwamba mmoja anaitwa Malala Keletso Makgalwa kutokea KwaZulu Natal, bondeni kwa Madiba, South Africa, anacheza katika timu ya Sekhukhune United. Anaitwa Malala Keletso Makgalwa. Unaona majina hayo, Malala, wao wanaita Malala kwa watu wa kule, Malala, Malala, yani Manala, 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 Manala Keletso Makgalwa. Huyu mwamba kutokea Sekhukhune wanamuhitaji ni winga wa kushoto ambaye anacheza Sekhukhune pale, mwenye umri wa miaka 29. Ni mchezaji ambaye kocha Steven Barker ndio anapushi kweli kweli kuhakikisha anapatikana, kwa sababu yeye ndio mtu aliyeamua na kufanya sasa hivi usajili, na tayari amepewa hiyo room ya kuweza kusajili wachezaji ambao anawataka. Amepewa hiyo rungu la kuweza kuselect kikosi ambacho yeye anaamini kwamba hiki ndio kikosi ambacho kinaweza kaleta ushindani. Sasa moja kwa moja ameingia pale bondeni kwa Madiba akiamini ya kwamba wachezaji wanaocheza soka pale Afrika Kusini wataweza kufit kwenye mifumo yake mingi ambayo amekuwa akiitengeneza. Na mmoja wa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri ni pamoja na Anicet Oura, lakini pia bila kumsahau pia Ismail Olivia Toure. Hao wote wamecheza katika kikosi chake cha Stellenbosch, na hatimaye awamu hii pia amezama huko kumpata mwamba anaitwa Malala Keletso Makgalwa. Huyu ni kijana ambaye anafanya vizuri sana pale Sekhukhune United, na nikwambie tu huyu mwamba CV yake ni nzuri kwa sababu soka lake alianza kukiwasha Masandawana, Mamelodi Sundowns, amepita Mamelodi Sundowns, amecheza pale Maritzburg, amepita maeneo tofauti tofauti, na ukishaona mchezaji anapita hadi Mamelodi Sundowns fahamu ya kwamba hiyo ni mali. Na Sekhukhune United pia ni moja ya timu imara sana kwa sasa. Akiwa pale amefanya vizuri sana, na contribution nzuri sana katika kufunga magoli, lakini pia kutoa pasi za magoli. Na kocha Steven Barker, kwa nini ameenda kumwangalia huyu bwana Malala Keletso Makgalwa? Ni kwa sababu anaamini upande wake wa kushoto ana uwezo wa kuongeza watu, lakini fahamu ya kwamba ameenda kuangalia mchezaji ambaye ni versatile, kwa maana ana uwezo wa kucheza maeneo mengi. Kiasili Keletso Makgalwa huyu ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto, lakini pia anaweza akacheza pia winga ya kulia, lakini ana uwezo wa kucheza kama namba 10, inside number 10, nafasi ya Chama Clatous, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 9 ambaye anafunga magoli. Kama ambavyo umewahi kumshuhudia Girimugisha, Jean Claude Girimugisha Hana utofauti na Makgalwa. Mimi nimemtazama Makgalwa, uzuri mimi napata nafasi pia kutazama ligi ya Afrika Kusini, nimemuona uwezo wake ni mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupandisha timu, ni mchezaji ambaye anashambulia sana, ni mchezaji ambaye anapiga pasi za magoli, ni mchezaji ambaye hapotezi mipira, anatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha sana, kama ambavyo alikuwa anacheza Rally Bwalya. Bila shaka kuna watu wanamkumbuka Rally Bwalya. Rally Bwalya akiwa Simba, kuna baadhi ya watu wanamkumbuka hapo. Rally Bwalya alikuwa bonge la mchezaji, alikuwa anapiga sana zile pasi za mwisho, alikuwa anapiga pinpoint, zile square passes, diagonal pass, penetration pass, zote alikuwa anafanya vizuri sana. Sasa Yanga nao wameingilia hilo dili na wao pia wanapush hilo dili la kumpata Malala Keletso Makgalwa, na wao pia ni watu ambao wanahusika kumuhitaji, lakini Simba Sports Club wana nafasi kubwa sana kwa sababu ya kocha Steven Barker. Amefundisha huko na ameonekana akifanya vizuri ndani ya Stellenbosch. Hatua ni kubwa aliyofikia, lakini tayari falsafa yake inaonekana iko wazi na tayari mbinu ambazo anazitumia, muundo wa timu kwa maana aina ya uchezaji tayari ameitengeneza na inawafavor zaidi pia wachezaji ambao wanatoka South Africa kwenye ligi hiyo. Umeona Neo Gift Maema, wengi walikuwa hawatarajii kuona kwamba labda iko siku Neo Maema ataweza kuendelea kupata nafasi, lakini umeona Neo Maema sasa hivi mwamba huyo ameshushwa chini, anacheza kama namba 8, anapiga sana pasi zile one touch football na amekuwa akipewa nafasi ya mara kwa mara, anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo ukiangalia Rushine De Reuck namna ambavyo anacheza yeye pamoja na Ture, hao wote wamecheza ligi ya Afrika Kusini. Lakini pia ukiangalia utamwona mtu kama nani Anicet Oura amecheza pale Stellenbosch. Kwa hiyo hawa wote wamefiti kwenye mfumo wa Steven Barker na wako serious na kazi, kwa wameona sasa ni vyema akaongeze huko huko Afrika Kusini. Sio huyo tu, ni wengi kina Divine Titus wamehusishwa, lakini pia Peter Shalulile wanahusishwa na wengine wengi. Kwa nini anataka kukomba wachezaji hao? Ni kwa sababu anaamini wachezaji wa South Africa wengi wako well matured, maturity yao ni ya kiwango cha juu sana. Unapowapa kazi kuifanya, wanaifanya kazi kweli kweli. Unapowaingiza kwenye mifumo, wanaingia haraka kabisa. Wako serious, fighting spirit zao zinakuwa kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo mtu kama Malala Keletso Makgalwa to me nafikiri Simba na nafasi kubwa sana na ofa ambayo kumbuka yuko free agent. Kwa hiyo ni wao wenyewe Simba sasa kuweza kutoa kile kiasi ambacho mchezaji na management yake wanahitaji. Wakati huo Yanga pia na wao wakiwa wanahusishwa kumhitaji, lakini mchezaji asilimia kubwa yeye anaitaka Simba, na huko Simba wakiwa na asilimia kubwa sana ya kumpata. Inawezekana hilo jina ni gumu, inawezekana hilo jina pengine kwenye masikio ya watu wengi hawajawahi kumsikia na hawajawahi kumuona, lakini niamini mimi ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na anaweza akafanya makubwa. Kwa nini watu wanaweza kauliza kwamba umri miaka 29? Umri wa miaka 29 ni mchezaji wa level ya kushindana sasa hivi. Simba hawatafuti wachezaji ambao wanakuja kujifunza kazi. Simba haitafuti wachezaji ambao wanakuja kubipu. Simba haitafuti wachezaji ambao wanakuja kusubiriwa. Simba inatafuta wachezaji ambao wakija ni push to start. Yani wakija leo gari linachochea leo leo na kazi inaanza na wanakimbia huko wanafanya makubwa. Sio ile leo mchezaji anakuja anaanza kusubiriwa, anasubiriwa, anasubiriwa, anasubiriwa. Hapana, Simba inataka mchezaji ambaye age yake ni size ya kati, lakini mchezaji ambaye akiwepo ndani ya timu anaisaidia timu na kuhakikisha timu inapata mafanikio. So nikwambie tu kwa sasa wamevamia Afrika Kusini na malengo yao makubwa, mbali ya kuangalia Afrika Magharibi wanafanya nini, lakini haraka haraka Afrika Kusini ndio wameona ni urahisi, kwa sababu huyu kocha yeye ndo anahusika moja kwa moja katika eneo la usajili, anapewa tu pesa, demand yake, anawaambia tu bana mabosi, mimi namtaka mchezaji fulani, alafu wao kinachofanyika ni kuwekewa mzigo. Kisha ikiwa tu mzigo pale, anaanza kuleta wachezaji ambao wanawataka. Na mimi naungana na Simba sasa hivi kumwachia nafasi Steven Barker, kwa sababu Steven Barker yeye ndo aliowaleta hawa wachezaji unaowaona kwa sasa ambao wameleta mapinduzi makubwa mpaka wamewafanya Young Africans sasa hivi walale vibaya, sababu hawajamfunga Simba msimu huu. Hayo yote ni Steven Barker, ameboresha kikosi haraka sana, ameondoa kina Joshua Mutale, ameondoa kina Dese Mukwala, ameondoa kina Chamou Karaboue, ameondoa wachezaji kibao, Jean Charles wao wote wameondoka hao.
Unaona sasa alichokuja kukifanya mara baada ya kuondoka wale wachezaji, watu wengi wakajua labda Simba inaenda kutetereka, Simba inaenda kupotea, Simba inaenda kuanza upya, lakini jamaa alibadilisha ndani ya muda mfupi sana. Leta pale wachezaji kina Libasse, leta pale kina Anicet Tura Fabala, kina Ishmael Tura Fabala, ukaona pale namna ambavyo timu imetengenezwa. Elie Mpanzu alikuwa pale nafasi nao anamtumia kama force number 9. Umeona ubalaa lake, si ndio? Kila mchezaji ambaye amepewa nafasi ndani ya Simba ameclick. Kwa hiyo Simba ameona sasa ni bora wamwachie nafasi Steven Barker atengeneze timu, atengeneze kikosi tishio ili kuanza kuiona Simba ya msimu ujao inakuwa Simba ya moto na inarejesha heshima yao, kwa maana inaanza kurejesha makombe, kwa sababu kumbuka Simba imeanza na CRDB. Kinachofanyika sasa hivi wanataka wapate ligi kuu, wanataka wafike vizuri pia katika michuano ya kimataifa. Kumbuka kwenye ligi ya mabingwa Afrika Simba alitolewa raundi ya kwanza, walitolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa hatua makundi, na sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanataka kurudi kwa heshima sana katika hatua kubwa, nusu fainali, fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hawataki tena kucheka na kima. Fahamu ya kwamba wanarudi pia kwenye ligi kuu kwa kishindo. Msimu huu wamedhulumiwa, walikuwa wawe mabingwa, lakini this time wanajenga kikosi ambacho hakitakuwa na excuse yoyote katika kutaka ubingwa na kuchukua ubingwa, na huenda msimu ujao wakaipiga vita kweli kweli, na Yanga wasije wakaingia kwenye mtego. Kila mchezaji ambaye Simba anamtaka na wao wanasogea hapo nyuma, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuwatumia na kuwahendo. Lakini kwa upande wa Simba hawa ni wachezaji ambao wanafahamu na ni kocha mwenyewe ndo anafahamu, anawajua, na ndio maana anajaribu kupush hilo deal. Na niwaambie kufikia kesho tutakuwa tuna uhakika kwamba asilimia ngapi zimekwisha fanikiwa na sasa anatua lini bwana Makgalwa. Huyu ni mchezaji ambaye anapaswa kuingia mapema kwa taarifa nilizonazo, ili awahi pia pre-season ambayo itatangazwa enda kufanyika wapi. Kumbuka Simba Steven Barker ametoa mapumziko ya siku 19, wachezaji wapate kupumzisha miili. Wakati huo pia yeye akiwa anafanya usajili kwa haraka haraka. Nimeambiwa tayari baadhi ya wachezaji wako tayari, kilichobaki tu sasa ni kuanza kutambulishwa, na mimi Friji Bov taanza kudondosha moja baada ya nyingine. Muhimu ni kusubscribe, gusa alama kengele. Taarifa zetu ziko hapa kila wakati, sehemu yoyote itakayokuwepo nitakuwa nakuletea taarifa. Mwamba anaitwa Mangala, Mangala au unaweza kumuita hivyo, lakini ni Malala Keletso Makgalwa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.